Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia mlinzi wa hoteli ya Twiga eneo la Buzirayombo wilaya ya Chato kwa mahojiano kuhusu tukio la gari la matangazo la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kunusulika kuteketea kwa moto. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Adam Maro amemtaja mlinzi anayeshikiliwa kuwa ni Cyprian Dundaki mwenye umri wa miaka 36 ambaye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuubaini moto huo saa 2 usiku wa kuamkia Agosti 2 mwaka huu. Amesema timu ya upelelezi ya jeshi hilo linaendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali kufahamu chanzo cha moto huo uliodhibitiwa mapema na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Chato waliofika baada ya kupokea taarifa kutoka kwa uongozi wa hoteli. Nikinukuu maneno ya kaimu kamanda, anasema hadi sasa hatufahamu chanzo cha moto, tunasubiri taarifa ya kitaalamu kutoka kwa wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Tunamshukuru Mungu hakuna madhara yoyote ya kibinadamu yaliyotokea kutokana na tukio hilo, amesema kaimu kamanda Maro. Amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa wakati moto huo unagundulika, viongozi na maofisa wa Chadema hawakuwepo hotelini hapo kwa sababu walilala eneo lingine baada ya kukosa nafasi hoteli ya Twiga. Ameongeza kwa kusema kuwa baada ya kukosa nafasi ya kulala kutokana na vyumba vyote kujaa, wale watu wa Chadema waliomba na kuruhusiwa kuhifadhi gari lao eneo la maegesho ya hoteli ya Twiga, ambao licha ya kuwa na ulinzi pia lina uzio wa usalama, amesema kiongozi huyo wa polisi. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Chato Maneno Ramadhani amesema baada ya kufanikiwa kudhibiti moto huo, jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo. Tunaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha moto, amesema Kamanda Ramadhani. Katibu wa Chadema kanda Victoria Zakaria Obadi amelipongeza jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kufika mapema na kudhibiti moto huo, huku akiviomba vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo na wahusika kutokana na hisia kwamba tukio hilo lina viashiria vya kisiasa. Amesema Chadema inahusisha tukio hilo na masuala ya kisiasa kwa sababu muda mfupi kabla ya gari lao kunusulika kuteketea kwa moto, watu wasiojulikana walivamia na kuharibu jukwaa lililoandaliwa kwa ajili ya mkutano wa hadhara katika eneo la Mganza uliotarajiwa kuhutubiwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu. Kutokea mkoa wa Geita sasa turudi zetu huko Dar es Salaam ambako serikali imeshauriwa kuwa makini na mikataba ya uwekezaji wa nchi na nchi BIT kutokana na madhara yake kiuchumi. Wakati Tanzania ikiwa imeshaingia katika mikataba 19 ya uwekezaji wa nchi na nchi BIT, mkurugenzi muunganiko wa mtandao wa asasi za kiraia na vyama vya wafanyakazi TATIC Oliver Costa ameonya kuwa mikataba aina hiyo haina tija kwa taifa. Akizungumza katika mjadala wa Twitter Space ulioendeshwa na gazeti moja kubwa hapa nchini Agosti 2, ukibebwa na mada je, kuna tija yoyote kwa Tanzania kuendelea na mikataba ya uwekezaji wa nchi na nchi BIT? Costa amesema mikataba aina hii ina vitu vingi vinavyohitaji umakini ili kunufaika. Mikataba ya BIT na vipengele vingi vinavyotufanya kama nchi tusiendelee, ikiwemo hata kushindwa kufanya mabadiliko ya kisheria. Hazina tija kwetu, kesi ni nyingi ambazo zinagharimu fedha nyingi ambazo zingetumika kwenye maendeleo, amesema hivyo. Katika maelezo yake, Costa ametoa mfano wa kesi zote ambazo Tanzania imeshtakiwa, fedha nyingi zilizotumika zilipaswa kuelekezwa kusaidia kwenye maendeleo. Kuna nchi ambazo zimeanza kutoka kwenye hii mikataba kama ambavyo ilifanyika kwa mkataba wetu dhidi ya Uholanzi. Hili linaweza kufanyika kwa BIT nyingine, ameshauri. Naye mshauri wa biashara za kimataifa na uwekezaji Jackson Roselian amesema uwepo wa mikataba ya aina hiyo hakuangaliwi wawekezaji. Kikubwa anachoangalia ni tija atakayopata kutokana na uwekezaji na hali ya usalama. Hakuna ushahidi wa kutosha kwamba mikataba ya BIT inavutia wawekezaji, amebainisha hivyo. Taarifa nyingine ni kutokea huko mkoani Kilimanjaro Siha, ambako baraza la madiwani halmashauri Siha mkoani Kilimanjaro limemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ofisa maliasili kwenda Wizara ya Maliasili ili kufahamu malipo ya kifuta jasho kwa watu waliopata majeraha kutoka kwa wanyamapori wilayani humo. Hatua hiyo imekuja baada ya diwani wa kata ya Okorili Jonathan Nasari kusema kwamba kwenye kata yake kuna mtu alijeruhiwa na mnyamapori na kupata majeraha ya kudumu, lakini walipofuatilia kitengo cha wanyamapori hakuna majibu ya maana. Akizungumza kwenye baraza la kawaida la madiwani kuwasilisha taarifa za kata kilichofanyika ukumbi wa halmashauri hiyo, wamemtaka mkurugenzi mtendaji pamoja na ofisa wanyamapori kwenda wizarani kufuatilia kifuta jasho kwa wananchi walioumizwa. Ni kweli kama baraza tumeshauri mkurugenzi mtendaji pamoja na ofisa wanyamapori waongozane kwenda wizarani kufahamu tatizo lipo wapi kuhusu malipo kwa wananchi walioumizwa na wanyamapori hao ili kuondoa malalamiko kwa wananchi hao.
Wamesema madiwani hao. Nasari amesema ameshafuatilia kwa muda mrefu kitengo cha maliasili hapo halmashauri ili kupata suluhisho la huyo mwananchi aliyepata majeraha, lakini hakuna majibu. Diwani wa viti maalum Jane Kimaro amesema hili jambo sio sawa, mtu anapata majeraha kutoka kwa wanyamapori hasa tembo, unajiuguza fedha zote zinakwisha na kushindwa kuendesha familia. Mwenyekiti wa halmashauri Duncan Urasa amesema jambo hilo limeshafika ofisi ya mkurugenzi mtendaji na wanayo orodha ya wananchi hao kuanzia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Lakini pia ameomba mkurugenzi atoke na ofisa wa wanyamapori waende Dodoma kwenye hizo ofisi ili waweze kufuatilia watu wetu haki yao. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Barnabas Mbwambo amesema kifuta jasho kipo, lakini halmashauri haihusiki. Sisi ni waandaaji wa taarifa kwa ajili ya malipo ambayo ni Wizara ya Maliasili, na taarifa za watu walioumizwa na wanyama hao zipo wizarani. Niliongea na ofisa wa wanyamapori wa wilaya, amesema Mbwambo. Asante mtazamaji wa Tupo Media. Mimi naitwa Willy Marusho. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mpaka wakati mwingine.